Katika azma ya kuimarisha matibabu katika hospitali zetu, serikali ya Ufaransa imetoa msaada wa vifaa vya hospitalini vilivyo na thamani ya shilingi milioni 90. Baadhi ya vifaa vilivyoletwa ni pamoja na vitanda 12 vya wagonjwa mahututi, mashini ya kupima sampuli za maradhi ya korona, mashini za kuweka taka za hospitalini na nyinginezo.
Najua kwamba sasa hatuna wasiwasi yoyote kwa sababu tuna PCR testing machine ambayo itasaidia katika vita hivyo. Tuna x-ray machines ambazo zinaweza kuhakikisha kwamba mgonjwa anafanyiwa x-ray pale pale mahali ambapo yuko kitandani bila kuteremka kuenda juu na chini hospitalini na kupeleka ugonjwa. Kuna ultrasound equipment ambayo pia inahakikisha kwamba yule ambaye ana COVID anachukuliwa zile tests akiwa tu pale pale kitandani, na hiyo inasaidia kuhakikisha kwamba tunazuia uenezo wa ugonjwa huu wa COVID-19.
Kulingana na Frank Reister, aliyewakilisha hazina ya kitaifa la Ufaransa, alisema mkopo wa dhamana ya euro milioni 33 ulitolewa kwa minajili ya kusaidia taifa la Kenya kupambana na maambukizi ya maradhi ya korona, wanawake wajawazito na watoto.
We have extended a 30 million euro loans from AFD to support the Kenyan Ministry of Health in implementing its COVID-19 plan and buying the necessary equipment.
Katibu katika Wizara ya Afya Susan Mochache akisisitiza afya kwa wote ni mojawapo ajenda nne kuu za serikali, na ndiposa serikali hiyo imekuwa ikiwekeza katika afya, ndiposa kuimarisha matibabu kwa wote.
I think the other big investment we have made here, again in line with the commitment of government to strengthen our health facilities, is the fact that we have established an oxygen plant here. And then it's an oxygen plant of a high capacity. It can produce more than 800,000 liters of oxygen in a day, which means, Governor, Kiambu County is fully sufficient of oxygen.
Akipokea vifaa hivyo, Gavana wa Kiambu James Nyoro alipongeza serikali ya Ufaransa na ile ya Kenya, akisema afya ni mojawapo ya mahitaji ya Wakenya, akiwataka viongozi kuwekeza katika kuimarishwa kwa afya.
We are very, very, very happy. As you can see, the services that you have donated to us will not only come to help this particular hospital, which is a very, very important hospital, but it will also help our other facilities in Kiambu.
Dennis Mwendwa, Undugu TV.